Kila mara maafisa wa baraza la jiji la Nairobi wamekuwa wakilaumiwa kwa utoaji wa huduma duni kwa zaidi ya wakazi milioni 6 wa jiji la Nairobi na hata viunga vyake. Lakini sasa wanaonekana kujinasua kutoka kwenye lindi la lawama kwa kuelekezea serikali lawama kwa kigezo cha kulemaza jitihada zao za kutoa huduma bora jijini, hasa kwa kuchelewesha ada wanazotoza.
Security agencies say their services are very important. The police headquarters say it's a no-go zone. KRA does not pay. Central Bank does not pay. So who pays? Office of the President who can't get there. So, I mean, it can't work like this. We got to be serious.
Kidole cha lawama kimekuwa kikielekezwa kwetu kama wafanyikazi wa baraza la jiji kwamba we are idlers, kwamba we are incompetent, kwamba hayo yote yametajwa.
The truth is that the council has not had enough funds to undertake her mandate.
Kwa mujibu wa baraza hilo, serikali na idara za serikali ina deni ya takriban shilingi bilioni 60. Idara ya ulinzi inaongoza msururu wanaodaiwa kukwepa kulipa ada za baraza la jiji, deni lao likiwa limetimu shilingi bilioni 30. Jumba la KICC linafuata kwa deni la shilingi milioni 26. Shirika la kusambaza nguvu za umeme shilingi nusu milioni, sawa na maeneo ya kuegesha magari ya serikali, benki kuu na majengo ya bunge. Idara hizi zote sasa zina siku 4 kulipa deni hilo, la sivyo
Come Tuesday, wafanyikazi wataenda kazini kuleta pesa.
Tutaanzia hapa KICC na tutakuwa tukibeba kivuli, nyororo, kama ni ndege tunafuga ile miguu yake ama ile kipiliki.
Japo wanadai kusakamwa na mrundiko wa madeni, wajuzi wa mambo wanadai baraza la jiji ni sawa na mbazi unaosingizia jua kwa kukosa kuzaa. Kwa nini tukajiuliza, na jibu tulilopata ni kuwa baraza hilo ambalo hutia kibindoni mamilioni ya fedha kila kukicha halijadhihirishia Wakenya uwezo wake wa kutoa huduma bora, na badala yake maafisa wa baraza hilo wamekuwa wenye kuandamwa na shutuma za ufisadi na matumizi mabaya ya fedha.
It takes two to tango. We plead and we ask the public, don't bribe our staff.
Kwa sasa la kusubiri ni kuona iwapo mabadiliko yaliyonakiliwa chini ya katiba mpya yataweza kumnasua Mkenya kwa kumhakikishia huduma zinazolingana na fedha anazotozwa. Zubeida Koome, KTN Leo.